Katika Biblia imeandikwa waheshimu baba na mama yako. Je, umewahi kuelewa maana ya hii? Naam, mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, ninakukaribisha katika makala ya siku hii ya leo ambayo itakufundisha jambo muhimu sana katika maisha yako. Makala hii inakwenda kwa jina la Mama Yangu. Leo tuna simulizi ya binti mmoja ambaye jina lake anaitwa Skola. Skola huyu alikuwa na mama yake mmoja mjane aliyeishi maisha ya tabu sana. Mume wake alifariki zamani akamwacha na mtoto mmoja wa kike ambaye ndio huyu anaitwa Skola. Mama huyo alikuwa mgonjwa, maskini, lakini moyo wake ulikuwa mkubwa. Alifanya kazi za mashambani, alilala njaa mara nyingi, alivaa nguo zilizochoka, lakini hakuwahi kuruhusu mwanaye ashindwe kusoma. Kutokana na ugonjwa wake, kila alipoumia kwa ugonjwa wake alijisemea moyoni, nikivumilia leo, kesho mwanangu ataishi maisha mazuri. Miaka ikapita, kwa neema kubwa Skola akaingia chuo. Mama yake alilia machozi ya furaha sana, akamwambia mama yake ya kwamba mama, nitajitahidi kusoma. Mama yake naye akamwambia, mwanangu, usimsahau Mungu, nenda kanisani, soma kwa bidii, kumbuka mimi ni mgonjwa, matumaini yangu ni wewe. Skola akasema, usijali mama, nitakufurahisha siku zijazo mama yangu, nakupenda. Basi Skola akafunga safari ya kwenda chuo. Lakini baada ya kufika chuoni na muda fulani kupita, marafiki wapya wakambadilisha Skola. Akaanza kuacha kanisa, akaanza disco, pombe na starehe za wanaume. Mama yake alipompigia simu akawa anamwambia, mwanangu, umeenda ibadani? Skola akawa anajibu, mama, ndiyo nimeenda. Alisema kwa uongo huku akiwa maeneo ya starehe. Kadri siku zilivyopita, simu za mama zikawa nyingi kwa sababu alikuwa na wasiwasi. Mwanangu, umekula? Mwanangu, mbona hupokei simu? Mwanangu, nakukumbuka sana mama yako. Lakini Skola akaanza kuchoka, simu zikawa nyingi mno. Siku moja akiwa na marafiki zake, simu ya mama ikaingia tena. Rafiki mmoja akacheka akamwambia Skola, yaani Skola bado unatawaliwa na mama wa kijijini kabisa mpaka leo hii. Wote marafiki zake wakacheka. Skola kwa hasira akasema, huyu mama ananisumbua sana, yani ananiuzi. Akaipokea simu ya mama kwa ukali, akasema, mama, acha kunipigia kila muda, mimi sio mtoto tena. Mama akanyamaza kwa huzuni, lakini kwa pendo akasema, mwanangu, nilikuwa nataka tu kusikia sauti yako. Lakini Skola akakata simu, akaizima kabisa. Baada ya hapo, Skola akaamua kumblock mama yake, lakini mama akaanza kupiga kwa watu majirani. Skola akakasirika zaidi. Siku moja akaenda mpaka akavunja laini yake ya zamani na kubadilisha namba ili mama yake asimpate kabisa. Kijijini mama alikaa na simu mkononi akijaribu kupiga kila wakati. Namba unayopiga haipatikani. Hayo ndio majibu aliyoyasikia kwenye simu yake. Akajaribu tena na tena, lakini hakuweza kufanikiwa. Machozi yakaanza kumtiririka. Siku zikapita zikasonga.
Mama bila kujua mwanaye anaendeleaje, hofu ikamtawala, moyo wake ukaingia na sikitiko kubwa sana, wasiwasi na mashaka moyoni. Anajiuliza, Mungu wangu, mwanangu amepatwa na nini jamani? Kutokana na hofu na upendo wa mama, akaamua kuuza kipande chao cha pekee cha shamba walichokuwa akilima ili aende chuoni kumtafuta mwanaye. Akiwa mgonjwa dhaifu na amevaa nguo za kuchakaa za kijijini, mama akaianza safari. Usiku ulipomkuta stendi, hakukuwa na sehemu ya kulala, kwa maana alikuwa amekwisha kuwasili maeneo ya mji ambao chuo kilikuwa. Lakini mama akaona banda chakavu pembeni, akaingia humu akajistiri kwa kulala, kwa sababu hawakuwa wanaruhusiwa kulala stendi. Lakini usiku wa manane kundi la vibaka likamvamia. "Leta kila kitu, toa kila kitu ulicho nacho," sauti za vibaka zilisikika. Wakamnyang'anya hela kidogo alizobaki nazo, begi lake, hata nguo zake. Mama akaachwa akilia na maumivu. Lakini asubuhi yake Wasamaria wema wakamsaidia kufika chuoni. Lakini jioni ilifika bila kumpata Skola. Mlinzi wa getini akamhurumia, akamwambia, "Mama, lala hapa leo, kesho asubuhi huenda ukampata mwanao." Mama akalala na kweli asubuhi kukapambazuka. Mama alipoamka na kutupa machoni getini, akaona ghafla, akasikia pia mungurumo mkali wa bajaji ikisimama. Alipoangalia vizuri, akaona mabinti watatu wanashuka huku wamelewa, wamevaa nguo za nusu uchi na wanaume waliokuwa nao wakiwashika viunoni. Mama akatazama vizuri, moyo wake ukaruka, akaita Skola. Akasogea taratibu ili aweze kuona ni nini kinaendelea. Akaita tena, "Mwanangu Skola." Skola alipotazama kwa mara ya kwanza alishtuka. Aliutambua kuwa huo ni uso wa mama yake, lakini kwa sababu ya aibu mbele za marafiki zake, Skola bwana akajifanya mjui mama yake. Mama akamkaribia huku akitetemeka kwa ugonjwa. "Mwanangu Skola, mimi ni mama yako." Skola akakunja uso akasema, "Samahani bibi, umechanganya, mimi sio mwanao, utakuwa umenichanganya na mtu mwingine." Mama akabaki ameganda. "Skola mwanangu, mimi mama yako." Lakini mmoja ya rafiki zake akasema huku anacheka, "Skola, achana na hili zee, wenzetu tukare raha na bata sisi na kupumzika, asitusumbue huyo mbibi." Wote wakaanza kucheka. Mama akiwa analia akasema, "Mwanangu, kama chuo kimekushinda turudi nyumbani. Wewe ni mtoto wangu wa pekee, hivi si unajua hilo Skola? Alafu wewe ni tegemeo langu, furaha yangu na tumaini langu." Lakini Skola kwa sauti ya ukali akasema, "Mimi sikujui mama, vipi? Ondoka bwana." Kisha Skola akamsukuma, wakaanza kuvuka barabara wakiondoka. Mama akakimbia kwa maumivu, akaita tena, "Skola mwanangu," bila kuangalia upande wa pili wa barabara. Gari likaja kwa kasi kubwa, mwili wa mama ukarushwa, akagongwa. Sauti ya kishindo kikubwa na breki kali na honi ya ghafla ikamfanya Skola na rafiki zake wageuze macho yao. Na Skola alipogeuka, macho yake yakatua kwa mama yake aliyelala chini, damu ikitiririka. Ndipo ukweli ukampiga moyo Skola, miguu ikaanza kutetemeka, akapiga kelele kubwa sana, "Mamangu jamani!"
Lakini alikuwa amechelewa. Mama alikufa pale pale. Nini tunajifunza mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, hususani kwa binti unayenisikia siku hii ya leo? Sikiliza hii. Wazazi wanaweza kuonekana wa kawaida, maskini au wasumbufu, lakini hakuna anayekupenda kwa moyo wa ukweli na wa dhati kama mzazi. Pende mama yako, pende baba yako, ingali unayo nafasi. Mpe nafasi moyoni, usikubali kubadilishwa ukaliacha pendo la mama yako. Kuwa makini na marafiki, wanaweza wakakuponza. Na mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, hii ni makala yetu kwa siku ya leo. Naam, mimi ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Kama umependa ujumbe huu, like, share na comment. Usisahau kusubscribe YouTube channel SNG08 TV. Naam, tukutane tena katika makala nyingine. Bye, na Mungu awe pamoja nawe.